Mtoto wako wangapi kati ya watoto wangapi?
Moses wangu ni mtoto wa pili na nina watoto 9.
So Moses ni mtoto wa pili. Moses ni mtoto wa aina gani kwa wadogo zake? Kwa sababu kama yeye ni wa pili, ina maana kuna wadogo zake 7.
Moses ni kipenzi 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 cha wadogo zake. Hata sasa ukaita tu usikie wanampenda. Ni kaka ambaye anachunga wadogo zake mzuri, anaongea nao kama baba. Si kwetu shi tunaita Moses kama ni baba wa watoto wangu.
So Moses anakaa na baba na mama nyumbani kabisa vizuri.
Ndio anakaa na mimi na baba yake.
Oh, baba yake here he is. Oh, mwalimu hao yuko nyumbani.
Baba mwalimu wake, babake yuko nyumbani hakukuja.
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru na nikukaribishe. Na pengine Tanzania umeionaje?
Tanzania ni pazuri sana na papenda, ni kama Ulaya.
Tanzania? Really? Tanzania ni pazuri sana kama Ulaya.
Sana kweli.
Nini imekuvutia sana hapa Tanzania?
Tanzania amani, Tanzania ina amani ya kweli, tofauti na kwetu Kongo.
So nafikiri umetoka hivi karibuni nyumbani Kongo. Hali ikoje kule?
Hali iko ovyo ovyo tu, hali haiyakuwa vizuri, watu wanakufa kila siku, damu kumwangika kila siku. Basi tunangoja tu Mungu yeye peke atusaidie.
So haya mapigano nyie mnayashuhudia, yani haya mapigano kati ya hawa watu ambao wamekuja kufanya mapigano kwa watu wa M23 pale, mnashuhudia hizo vurugu?
Tunashuhudia wanapigana tukiwa ndani ya mwingine. Bombe ikianguka kunyumba yako unakufa. Ukipata neema ya kupona unapona, lakini tunaishuhudia kwa macho, ni ndani ya mwingine.
So mpaka sasa hivi mnajikinga vipi na hiyo vita kwa upande wenu kwa nyumbani?
Hakuna gisi tunajikinga, ni Mungu tu ndiye anatukinga. Juu ile bombe kwenye nenda anguka haioni, haichagui, kwa inafika na ua. Sasa ni Mungu tu ndiye anapenda kutulinda.
Poleni sana. Mungu atawasaidia.
Asante.
Kipekee kabisa swali la mwisho, Moses leo Moses alikuwa na uchaguzi wa kuimba nyimbo nyingi sana ambazo pengine zingewafurahisha watu au nyimbo ambazo zenye amsha amsha, tunaweza kusema nyimbo zenye vibe, lakini Moses kipekee amechagua nyimbo ya kuimba ambayo ya kuiombea Kongo. Kama mama, umejisikiaje Moses kukumbuka nyumbani kwao, hata wakati ambao pengine angekuwa na option nyingine yoyote na kuchagua nyimbo nyingine yoyote, umejisikiaje wewe?
Nimeshukuru kwanza kuona nakumbuka ni nchi yake, ndio mahali ambapo tulizaliwa, ni nchi ambayo Mungu alitupatia. Lazima aliye na wanaolia ndani ya mji wa Kongo. Nafurahi sana kuona nakumbuka mji wetu.
So neno la mwisho kabisa kwa Moses usiku huu, kwa sababu umekuwa wa kipekee sana.
Neno la mwisho,
La mwisho kumwambia Moses.
Moses wangu namtakia kila laheri ndani ya maisha yake, na zaidi ya yote mimi namwombeaka tu mwisho mzuri kwa kila kitu. Mungu ambariki, amfanyikishe na aendelee mbele na mafanikio ikuwe makubwa zaidi ya haya, na Mungu ambariki.
Asante mama.